Safari ya mwisho ya Mzee Benjamin William Mkapa. Hivyo ndivyo ambavyo inafika tamati. Hatunaye tena, yale mazuri aliyoyafanya yataendelea kuishi daima hapa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Ndivyo ambavyo anapumzishwa hii leo katika safari yake ya mwisho katika kaburi ambalo ndio sasa litakuwa nyumba yake ya milele hapa katika kijiji cha Lupaso katika wilaya ya Masasi katika mkoa wa Mtwara, mahali ambapo ndio alizaliwa na kuishi maisha yake ya utotoni. Hiyo ndio familia yake ambayo inaitazama hapo ikiwa katika majonzi na huzuni kubwa, huku faraja ikiendelea kutolewa kwao. Na katika familia wanamzungumzia kama mtu ambaye alikuwa ni mwajibikaji. Jana tulipata fursa ya kuzungumza na mwanafamilia mmojawapo katika matangazo yetu kupitia TBC Aridhio, na alimzungumzia Mzee Mkapa kama mtu ambaye alikuwa na upendo, mtu ambaye alikuwa na umoja, mtu ambaye alihimiza uzalendo. Haya, taratibu za mwisho mwisho zikikamilika hapa za kumzika Mzee Benjamin William Mkapa. Wanamzungumzia kama mtu ambaye alihakikisha kunakuwa na mshikamano kwenye familia, alihakikisha yale yote ya kimaadili yanafuatwa kwenye familia. Ndivyo ambavyo sisi tukiwa hapa Lupaso tulivyozungumza na wanafamilia na wakatuambia hayo.
Tuendelee na maadhimisho yetu ya mazishi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako kwa umande wa mbinguni. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aifurahishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni. Benjamin Mkapa, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi hili, na umjalie mtumishi wako Benjamin Mkapa, ambaye mwili wake utalala ndani ya kaburi hili, ufufuko ambao mwanao amemwahidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Benjamin, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Ndugu zangu, Yesu alisema, mimi ni ufufuo na uzima, anisadikie mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa, na kila aliye mzima na kunisadiki hata kufa milele. Basi tumwombe mzee wetu Benjamin Mkapa tunayemfanyia mazishi yake.
Bwana Yesu umjalie uzima wa milele, e Bwana. Umkaribishe katika kundi la watakatifu mbinguni, e Bwana. Watulize ndugu zetu waliofiwa, e Bwana. Udumishe wema na hisani kati yetu, e Bwana. Imarishe upendo na imani kati yetu, e Bwana. Uinue mioyo yetu itamani kufika mbinguni, e Bwana.
E Bwana, umjalie mzee wetu Benjamin Mkapa huruma yako, asipate adhabu kwa sababu ya matendo yake, maana yeye alijitahidi kutimiza mapenzi yako.